Kakoso, mpaka sasa sioni tofauti ya Patricia na Shani. Labda ni hiyo mimba ambayo iko tumboni kwake haijulikani baba halisi ni nani, kati ya wewe au kaka KP.
KP? Kivipi?
Patricia ni mwanamke wa KP na hata hiyo mimba alikuwa naye ni ya kwake, na alishathibitisha.
Trial of love.
Bado sijakuelewa. Ni taarifa ipi ambayo umeipata?
Mbona kama unataka kupanic mpenzi? Mimi ninachofikiri ni kwamba nilikuwa naomba unijibu maswali yangu yote nitakiwa kuuliza. Tena kwa ufanisi.
Aya, sawa. Niulize maswali yako na mimi nitakujibu kadri utakavyoniuliza.
Kwanza nilikuwa nahitaji kujua wewe na KP mnafahamiana kivipi? Kisha nitaendelea. Vipi?
KP? We nani amekujuza kuhusu huyo KP?
Patricia, nimekuuliza maswali ili uweze kunijibu na sio niulize badala ya kunijibu maswali yangu. Narudia tena. Wewe na KP mna ukaribu gani?
Simfahamu. Nawezaje kuwa na ukaribu na mtu ambaye simjui?
Una uhakika na jibu lako?
Eh, nina uhakika. Kwani uniamini?
Kwani kuna mtu amesema hapa kwamba sikuamini?
Yaani maswali yako ni kama una mashaka na mimi. Au tangu nimeanza kuishi na wewe hapa, ushawahi kuona hata nina simu za ajabu ajabu?
Patricia, majibu yako ndio yananitia mashaka. Mimi nimekuuliza kwa amani kabisa. Lakini wewe umeonyesha kwamba nakushuku labda sio mwaminifu, sio?
Ndio unakoelekea. Maana hujawahi kuniuliza vitu kama hivyo.
Patricia, ngoja nikwambie kitu. Mpaka mimi unaona nakuuliza maswali, basi ujue kuna sababu. Na sio sababu tu, bali sababu za msingi sana. Anyway, vipi kama nikaja nikabaini kwamba wewe una ukaribu na KP?
Na anazungukwa na aina gani ya watu?
Nadhani ni wafanyakazi wake tu, ila kwa nje ya kazi bado sijajua. Japokuwa anaonekana ni mtu mwenye connection kubwa sana.
Kwa nini? Na unahisi ana connection ya watu wa aina gani?
Kutokana na simu anazopokea. Anapokea simu nyingi sana, nahisi ni watu kutoka serikalini.
Basi sawa. Ila nahitaji kitu kimoja cha ziada.
Kipi hicho?
Kwanza ni kuhakikisha unapafahamu anapoishi. Cha pili nataka kujua hali yake ya ndoa, kwamba ameoa au la.
Kuhusu kupafahamu anapoishi, hiyo sio kazi. Ila na kuhusu swala lake la ndoa, hajaoa.
Kwa nini? Na kipi kinachokufanya uamini kuwa hajaoa?
Yule mwana na mwanamke wake, na mara kadhaa nimekuwa nikimkuta naye.
Basi fanya uwezavyo upate picha ya huyo mwanamke wake. Tena itapendeza zaidi wakiwa pamoja.
Kwa nini hivyo?
Huyo mwanamke ndo kiini cha mpango wangu. Pia ndo chanzo cha mimi Kumtaka kumjua vizuri KP. So fanya hivyo.
Ina maana Wanda anaweza kuwa anatembea na kipara pia, au kuna kitu sijakielewa hapa?
Hiyo nzuri. Sasa kuna kitu cha ziada ambacho unatakiwa kukifanya kipindi yeye akifikiria bado hiyo taarifa yangu.
Na kusikiliza kwa utekelezaji zaidi.
Hakikisha kile wanachokiongea unapata taarifa na juu ya kile wanachokiongelea, ili iwe rahisi kwangu mimi kupanga mashambulizi.
Sawa, lakini wewe kuendelea kuja pale unaweza kuharibu mpango wako wewe mwenyewe.
Kwa nini unahisi hivyo?
Utamfanya Kakoso aone una mpango wa kando juu ya mahusiano yake, na itakuwa ngumu sana kukuamini kila utakachokisema.
Sawa, nimekuelewa, ila nakutegemea sana kwa taarifa ya kila kinachoendelea, na sihitaji hili zoezi lichukue muda kabisa.
Tulipofikia sio pabaya, jambo litaenda kama tulivyolipanga.
Shika hiki.
Hii ni nini?
Hiyo ni dawa. Hakikisha unaweka kwenye chakula atakachokula Patricia au hata maji ya kunywa.
Ni dawa ya nini? Isije ikawa sumu.
Unahisi kwamba naweza kuridhika kumwona Kakoso anatoweka juu ya uso wa hii dunia ikiwa yeye ndo furaha yangu?
Sawa. Kila chakula huwa tunaweka kwenye tofauti na kila mmoja huwa anajiwekea mwenyewe. Hii imekaaje?
Nitakwambia nini cha kufanya.
Nakupenda sana KP. Na ndio maana nimeona zawadi nzuri ya kukupatia kwa upendo ambao ulikuwa ukinionyesha. Basi nikukuzalia.
Kuna nyingine hapa. Okay. Tazama.
Ila kiukweli mimi sio mjamzito. Nilifanya hivyo kama tu kupima mapenzi yako kwangu na kujua una lengo gani juu yangu. Na ni wasichana wengi sana hutumia hizo njia kwa wapenzi wao ili kutaka kujiaminisha.
Sasa huyu mwanamke sijui lengo lake lilikuwa ni nini hasa, na ana mimba kweli au la, na ni nani mhusika wa hiyo mimba?
Kiukweli hata sijui niseme nini, ila taarifa za kwamba Patricia sio mjamzito nilizipata kutoka kwa mdogo wangu. Nikamchukua na kumpeleka hospitali, na baada ya vipimo ikathibitisha kwamba ni mjamzito.
Patricia ni mjamzito?
Ipo hivyo.
Patricia ana mimba.
Ila kiukweli mimi sio mjamzito.
Kiukweli hata sielewi kati ya ujauzito na mchezo anaocheza kuna siri gani ipo nyuma.
Sasa unaonaje kama tukaorganize mimi na wewe kwa pamoja ili tukutane na huyu mwanamke kisha tumuulize kuhusiana na hichi kinachoendelea?
Kwani wewe na Patricia mmekaa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mimi na Patricia miezi kama 9 hivi, yes, kama 9.
Miezi 9. So far manake kipindi upo kwenye mahusiano na mimi alikuwa na wewe pia.
Ndio. Na sio sisi tu, kuna wanaume wengine hawa wawili alikuwa nao kwenye mahusiano, na hizo taarifa nimethibitishiwa na rafiki yake wa karibu sana.
Ni nani huyo rafiki yake?
Nafikiri tuendelee na kilichotukutanisha hapa.
Hizo sio mahala pake, na sidhani kama ni vizuri kuanza kutajana majina.
Sawa. Naweza nikapata hizo video?
Yeah, of course.
Vipi lakini ndugu yangu, kazi zinaendaje hapa?
Kila kitu kipo sawa, namshukuru Mungu.
Haina shida, ila unapaswa kujitambua zaidi, usije ukajisahau. Maana wadada wengi wakishafika hapa mjini, wakishaijua tu ile mitaa miwili mitatu, basi wanaanza kuwadharau mabosi zao.
Sipo hivyo mpaka ukaniita nifanye kazi hapa, uliniamini na kujua sitokuangusha.
Hilo nalijua ndugu yangu, ila nakukumbusha tu, maana binadamu hatukawii kujisahau. Na lingine, kuwa makini sana na bosi wako huyu wa ndani humu wa kiume.
Makini kivipi?
Kumbuka ana familia, yani mke. Sio basi anakutaka na wewe basi unapanua masikio yako na kujiona unapendwa kuliko mke wake. Utakufa. Oho, hapa ni mjini. Hawanaka mzaha kabisa na waume zao.
Siwezi kufanya hivyo. Namheshimu sana, na sio yeye tu, hata mke wake pia namheshimu.
Kama itakuwa ni hivyo ndugu yangu, itakuwa ni vizuri sana. Maana huwa sipendi kusikia sifa mbaya na kuonekana nimekaleta kafanya kazi ka hovyo sana.
Kuwa na amani kabisa. Kilichonileta ni kazi na nitaiheshimu.
Basi sawa, mi acha nikuache, ila piga kazi sana mpaka wavutiwe na wewe, na ikiwezekana wakuongeze sambamba. Basi hakuna neno. Wewe shinda salama, tutaonana baadaye.
Haya, karibu.
Asante.
Samahani kakaangu. Habari yako?
Safi bosi, kwema?
Kwema.
Ishi. Kumbe ulikuwepo ndani. Nilijua umetoka na kabwana mkubwa.
Hapana, mimi nipo, nilikuwa niko zangu ndani. Shika hii, itakusaidia nauli.
Ishi bengwape. Mwabeja sana mayo. Yana hana otora kede kone kamshono. Ulichoje kama sina nauli jamani?
Kuwa na amani, usijali.
Jamani. Yani hiki ulichokifanya ndugu yangu. Yani utanifanya niwe nakuja kila siku. Yani umenipatia kamwekundu kamsimbazi. Jamani, akati nauli 600. Bingwape. Hii 10,000. Ngoja nikafanyie matumizi mengine. Nitatembea kwa mguu mpaka nifike. Nitakuwa nakuja kila siku jamani. Jamani. Aha.
Ni kweli Patricia ana ujauzito, lakini hiyo mimba sio yako.
Kwa nini? Na kipi hasa kinafanya uhisi mimba sio yangu ilhali awali aliniambia kwamba ana mimba yangu?
Ni kweli awali alidai ana mimba yako, lakini kama nilivyokuambia, hakufanya kwako tu, alifanya kwa wanaume wake wote.
Kwa hiyo hii mimba alionayo ameipata hivi karibuni, sio?
Ipo hivyo. Aliipata baada ya Kakoso kuamua kuishi naye akijua analea mimba yake, na hapo ndipo alipopata mimba ikiwa tayari anaishi na Kakoso. Kwa hiyo mimba alionayo Patricia ni ya Kakoso.
Wait kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba Kakoso pia amechezewa mchezo ule ule wa kuambiwa kwamba ana mimba ili hali hana mimba.
Mbona hilo tayari tulishaliongelea? Labda kama utakuwa umesahau. Ila kwa sasa Patricia ni mjamzito na ujauzito ni wa Kakoso.
Nina mashaka sana na Patricia juu ya huu mchezo anaocheza.
Kwa nini? Ikiwa tayari nishakwambia lengo lake ilikuwa ni nini? Alafu mbona kama unataka kuitumia siku yetu vibaya?
Kutumia siku vibaya kivipi?
Kwa nini tusiutumie huu muda kuongelea mambo yanayotuhusu na sio Patricia ikiwa tayari na mwanaume wake? Au unataka kumrudia?
Una mashaka na mimi?
Kuna kitu nataka kukusaidia, ila unapaswa kuwa na moyo wa kiume sana.
Kwa hiyo umeniona mimi dhaifu sana, au sio?
Hapana, sina maana hiyo, ila siku zote tahadhari ni muhimu kabla ya hatari. Na nimeongea hivyo kwa sababu sijua nafsi yako inaweza kuhimili kishindo kwa namna gani.
Unataka kunipa taarifa gani mpaka unakuwa na wasiwasi na mimi kiasi hicho?
Yule mwanamke ambaye unaishi naye si mtu sahihi kwako. Ana mwanaume mwingine. Na huyu mwanaume si mara moja wala mara mbili, amekuwa akija sana hapa mtaani. Ni kitu ambacho ni kama kukudhalilisha bro.
Kumbe ni hilo tu Lemenga, ndio mpaka unipe tahadhari kiasi hicho? Ina maana wewe kwa umri uliofikisha bado hujajua tu madhaifu ya wanawake.
Kuna udhaifu mwingi sana kwa wanawake, ila sio swala la uaminifu kaka. Hivi unajua uaminifu ndio umebeba hatima ya afya yako pia. Sasa unawezaje kuona ni kawaida kwa mwanamke kusema hivyo?
Ngoja kwanza umri wako usogee, kisha utakuja kujua nini kipo nyuma ya wanawake katika maisha yao na tamaa. Utaelewa tu.
Alokuambia kutokuoa ni kosa kisheria nani? Sasa kutakuwa kuna ulazima gani wa mimi kuoa kama sitopata mwanamke ambaye atajua kwa nini yuko na mimi?
Asha.
Shami, ni kweli nina changamoto sana katika mahusiano yangu, lakini haikupi kibali cha kuweza kufuatilia maisha yangu kiasi hicho.
Kakoso, hivi wewe alikwambia mimi nafuatilia maisha yako nani? Haipo hivyo. Mimi nafuatilia zile ahadi zako kwangu. Na kama ulikuwa unajijua kabisa huwezi kuzitimiza, kwa nini kuja kwenye maisha yangu?
Hilo ndio tatizo lenu nyinyi wanawake. Hivi unadhani kumpenda pekee mwanaume inatosha kukufanya wewe kuwa mke? Hivi kuna mwanaume gani mpuzi na mjinga anaweza kukubali kuwa mwanamke mwenye mwanaume zaidi ya mmoja?
Hivi lakini mimi si nilishakueleza niko na yule mwanaume kwa sababu gani?
Oh. Kwa hiyo Shami, mfano sasa unakuja unakuwa mke wangu, alafu anatokea mwanaume mwingine anakutongoza na anakuambia yupo tayari kukununulia ndege, utamkubalia kwa sababu unahitaji? Hivi kichwani kwako unaelewa neno ndoa kweli?
Kakoso, hayo yalishapita. Na mimi niliomba radhi kutokana na makosa yangu. Hizo ni tamaa tu za kike.
Tamaa. Sasa alokuambia kuna mwanaume ambaye anaweza kaoa mwanamke mwenye tamaa ni nani? Sikiza nikwambie Shami. Siku zote wanaume tuna date na watu wanaopatikana, ila tunaoa wanawake tunaowahitaji.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una date na mimi kwa sababu mimi nilipatikana, lakini sio mwanamke ulikuwa unamhitaji.
Shami, kama akili yako haina uwezo wa kutafakari na kuyachambua mambo, basi una safari ndefu sana katika maisha. Kaa chini, jitafakari na uanze upya. Have a nice day.
Asante. Patricia, awali ulidai kwamba haufahamiani na KP, sio?
Kwa hiyo umefika tu hata kupumzika hujapumzika, tayari ushaanza kuzungumzia mada ambazo zilishapita.
Hivi ni nani ambaye alikwambia kwamba limeisha? Mimi unafikiri ni mjinga kiasi hicho? Nawezaje kuambiwa jambo alafu nikaliacha kama unavyotaka wewe?
Basi sawa, ungepita ukakaa alafu tukazungumza vizuri.
Nahisi kama nikiongea nimesimama ndio nitapata amani zaidi. Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Wewe na KP mnafahamiana vipi?
Hivi baby, kwani leo uko umekutana na kitu gani? Au leo humu ndani story ndo zitakuwa ni KP tu? Hivi huyo KP ni nani kwanza? Nakupenda sana KP. Na ndio maana nimeona zawadi nzuri ya kukupatia kwa upendo ambao ulikuwa ukinionyesha. Basi nikukuzalia.
Trial of love, trial of love, trial of love, trial of love.
Hii video umeipata wapi?
Sidhani kama swali lako lina mashiko. Ungejikita zaidi kujibu katika hiyo video.
Ila huyu sio mimi. Ni AI ameamua kutengeneza. Na nahisi huu ni mpango wa Shami, sio bure.
AI sio? Basi sawa. Naomba simu.
Ina maana KP nyumbani kwake kuna CCTV camera. Na kwa nini amempa hiyo video? Hapana, huyu atakuwa Shami. Ngoja.
Yaani hapo kosa kubwa ulilolifanya ni kukataa kuwa ufahamiane na KP. Yaani ni bora ungemwambia ukweli kwamba ulishatoka naye ila ni zamani.
Na vipi kuhusiana na video alizomuonyesha siku ambayo nimeenda kumwambia kuhusu ujauzito?
Ila ungesema ni muda sana na mimba yako ulitoa baada ya kumfumania.
Kuna vitu lazima vingekuwa haviko sawa. Siku nilomwambia Kakoso nina mimba na KP, lazima tu Kakoso angeunganisha dot. Na sijui aliongea nini zaidi.
Sasa ni nini mpango wako baada ya hili kutokea?
Inabidi nimtafute KP ili nikamwombe msamaha.
Ina maana unataka urudi kwa KP au sijakuelewa?
Hapana, nimuombe msamaha kwa nilivyomdanganya na badala yake awe msaada kwangu na kwa Kakoso.
Msaada kivipi? Na unahisi itakuwa rahisi?
Sasa nitafanyaje? Na Kakoso akikasirika, lazima ndani ya nyumba amani isiwepo. Na kwa sasa sihitaji mawazo kabisa, najua kabisa itamuathiri mtoto wangu.
Mbona michecheto kama yote? Zenyewe ni
Zenyewe nini? Na kwa nini unishike hivyo?
acha mawenge, we mtu mzima ujue.
Mbona sikuelewi? Halafu kuna tabia zako zinanipa mashaka sana. Upo hivyo?
Hivyo kivipi? Kwanza achana nazo. Sikia. Ukiendi nataka nikutoe out. Kuna maeneo fulani hivi, kuna swimming. Nataka ukatoe ushamba kidogo.
Alokuambia mimi mshamba nani? Naomba tuheshimiane na nakuheshimu. Ila kama hiyo heshima ikutoshi, basi nitaiondoa kabisa.
Au sio? Ha? Naona ushaanza kuota mbao. Basi barida.
Karibu kae hapo. Ngoja basi nikakuitie.
Karibu.
Sina haja na karibu yako. Nina shida na Kakoso.
Kuna usalama kweli? Mbona kama umekuja kwa shari?
Hiyo shari sidhani kama inakuhusu sana. Naomba uniitie Kakoso. Alafu mimi sina shida na wewe kabisa. Maana sioni unachoweza kunisaidia. Shusha pumzi kisha ipandishe. Ila hapa leo lazima kitaeleweka. Si alizani kwamba sitaweza kujua anapoishi. Mimi ndo Melissa.
Kwani vipi? Mbona tambo nyingi sana? Alafu sioni kama tangu umefika kuna kitu unachoongea.
Kwani ikaoshe mate yangu kuongea na wewe kilichonileta wakati huna hata unachoweza kunisaidia?
Haya sawa. Huyo Kakoso hapa hayupo. Unaweza kumtafuta kwenye simu yake alafu ukamwambia hiyo shida yako. Si umeona mimi siwezi kukusaidia.
Hayupo eh? Sasa nisikie nikwambie. Akija mwambie Melissa amekuja. Mwanamke ambaye amenipa mimba na kuniblock. Aijua sitapajua anakoishi, sasa nimepajua. Na kule si amehama. Sasa mwambie hapa nitakuja kila siku na mimba atailea.
Nimekusikia vizuri au?
Kama umenisikia au hujanisikia, hilo halinihusu. Habari ndio hiyo.
Trial of love. Trial of love. Trial of love.
Baby, umefikia wapi juu ya ule mpango wako wa ile hela?
Nitakupa majibu kesho jioni nikirudi, maana nina mpango wa kutoka kisha nitarudi jioni.
Utakuwa kwa KP sio?
Kwa nini?
Nimeuliza tu. Maana siku hizi umekuwa unatumia muda mwingi sana kwa kwake kuliko hata kwa kwako.
Unaona nini kati yangu mimi na KP?
Unahisi nitaona nini sasa? Zaidi ya kuona tu mapenzi ya dhati mnakuwa nayo.
Na mimi nikiwepo katikati yenu kama super sub tu.
Ni nini muhimu katika maisha yako kati ya mapenzi na ndoto zako?
Ndoto zangu mimi ni muhimu sana kuliko hata hayo mapenzi. Maana ndoto zangu kama zitashindwa kutimia, basi mapenzi yatanitesa sana baadaye.
Basi acha nizitimize ndoto zako kwa kutumia mapenzi, ili mapenzi yasije yakakutesa tena baadaye. Piga moyo konde.
Sawa kipenzi. Ila kumbuka kwamba afya ni bora sana kuliko hata hizo ndoto. Maana huwezi kuziishi hizo ndoto kama umepoteza afya.
Nakuelewa. Na najua nini cha kufanya.
Mishi,
Niambie mpenzi.
nataka nikuweke wazi jambo moja.
Haya, lipi hilo?
Unajua niliingia kwenye mahusiano na wewe baada ya kugundua niliyekuwa naye hakuwa mwaminifu. Lakini kiukweli sikuwahi kukupenda. Vipi tena?
Nimekusikia vizuri au?
Bila shaka umenisikia vizuri. Lakini ni vyema ungelitulia ujue nini nataka kuongea.
Kutaka kuongea nini Brown? Eh? Ikiwa kichwa cha habari kimejitosheleza.
Hiyo ndiyo tatizo ya wanawake. Mnapenda kudadavua mambo na kuyatafasiri sivyo yalivyo. Ungelisubiri ujue nini nazungumza, baadaye ndo uweze kufanya hivyo.
Kwa hiyo hauna mapenzi na mimi?
Haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Unajua nilianzisha mahusiano na wewe ili niweze kumsahau Patricia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, najiona natenda makosa kwako, kwa sababu unavyonipenda inazidi kuongeza upendo wangu kwako.
Brown. Sasa kama hadi hilo umeshaliona, shida iko wapi hapo? Eh? Au unataka kuniambia wewe umerudiana na Patricia?
Siwezi. Siwezi kabisa kurudiana naye. Nikwambie kitu. Nakupenda. Nakupenda sana wewe. Na siku si nyingi, Mungu akinijalia uzima na uhai kwa hiki kipindi, nataka kukufanya kuwa mke wangu. Kiukweli, nimeona upendo ndani yako. Nimeona uaminifu mkubwa sana kwako.
Lakini unataka kuyajua hayo yote ili iweje?
Kwa sasa sihitaji kujua chochote kile zaidi ya Kakoso ndo anahitaji kujua ukweli.
Kisha kwako kuna faida gani? Kwa nini usikae mbali na mambo yao? Hilo ni swala la kifamilia.
Wanda, narudia. Nimekwambia kwamba mimi sihitaji kujua chochote kile kutoka kwa Patricia. Zaidi ya Kakoso ndo alikuja na kutaka kujua ukweli kuhusiana na Patricia na sijui alifahamu vipi.
Kwa Kwa hiyo nataka kuniambia Kakoso alijua kuna CCTV na alijua Patricia alishakuja kukwambia na mimba yako, kisha akahitaji uthibitisho wa video siku ambayo alikuja hapa.
Try a flow, try a flow, try a flow,
Sikia KP, kama unataka kurudiana na Patricia, kuwa huru. Mimi sitaongea sana. Mimi ndo mjinga ambaye nilikubali hisia zako kwangu.
Hapana, Wanda, wala usifike huko. Na ukweli sijui ni kwa nini niliamua kufanya hivyo, ila kusema kwamba eti namhitaji Patricia sio rahisi.
Basi naomba kaa mbali na huu mpango kama kweli unanipenda. Maana mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kufuatilia maisha yao. Nakumbuka Kakoso alikuwa ni shemeji yako. Kwa hiyo alichokifanya kwa Shami wewe unaona ni sawa? Please. Naomba nisione hilo zoezi ambalo mnataka kulifanya la kikao. Na kama litafanyika, basi nitajua nataka kumharibia ili umrudie.
Kwa nini unataka kufanya hivyo? Ina maana hauna imani na mkeo?
Yeah. Kuna vitu kidogo vinachanganya. Mpaka naamua kufanya hivyo, ujue kuna vitu sio shwari.
Pole sana. Kwa bahati mbaya hilo jambo haliwezekani. Na mara nyingi hilo jambo hufanyika baada ya mtoto kuzaliwa, na huwa tunahitaji vinasaba vya damu.
Ah, sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa si wanashare damu na mama yake? Vipi kama tukiamua kuchukua damu ya mama yake? Haina uwezo wa kuwakilisha kiumbe kilichopo tumboni?
Hapana. Damu ya mama haiwezi kutambua genetics ya mtoto aliyepo tumboni. Ni mpaka azaliwe ndio tunaweza kufanya hivyo.
Basi sawa, nimekuelewa. Japo to be honest inanipa mashaka sana.
Yapi tena?
Najiuliza vipi kama nitalea mimba ambayo baadaye itakuja kusadikika mtoto aliyepo tumboni alikuwa sio wa kwangu.
Mtangulize Mungu katika kila jambo lako. Mimi naamini Mungu atakusaidia.
Mambo vipi?
Poa.
Vipi? Mbona kama ulikuwa unamfuatilia Patricia? Kuna nini ambacho kinaendelea?
Patricia. Who is Patricia? Yaani unavyoniambia namfuatilia Patricia unanichanganya bro. Wakati mimi nipo busy na mishemishe zangu. Sasa Patricia anafuata nini hapo?
Unaitwa nani?
Oro ni oro. Wananiita Kipala wana man. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva au mzee wa system, wengine wananiita mwalimu wa Kiingereza. Mambo ya cessation, generation, formation, congratulation, question and reproduction.
Sawa, sasa sikiliza. Kama ulikuwa unamfuatilia Patricia, ni mke wa mtu. Take care.
Okay. I'm taking.
Nasiwezi.
Safi. Kuna mwanaume alikuwa anakufuatilia mpaka ulipoingia kwenye geti. Vipi, kulikoni?
Mwanaume ni yupi huyo?
Da, nilivyomuoja alijitambulisha kwa jina la Kipala Wanaman. Vipi?
Simfahamu huyo mwanaume na sijui hata kwa nini alikuwa ananifuatilia.
Patricia, imekuwa ni kawaida yako sana unapoulizwa jambo kwa mara ya kwanza huwa unakataa. Ila kama ana mpango wote ule wa nyuma na wewe unaufahamu, basi itakukosti.
Hivi Kakoso, umechoka kuishi na mimi? Ni miezi 3 tu nimeanza kukaa na wewe hapa. Uishi malumbano yasiyoisha.
Hivi Patricia, yani mimi kuhakikisha usalama wako na usalama wa mahusiano yangu mimi na wewe ni malumbano yasiyoisha?
Unanichosha bana. Nahitaji kupumzisha akili yangu na ya mtoto aliyo tumboni. Sihitaji malumbano yako.
Oh. Okay, fine. Sasa nisikilize. Leo jioni tutakuwa tuna kikao. Mimi, wewe pamoja na KP. Ili uweze kutoa maelezo ya kutosha niweze kufahamu huyo mtoto aliyopo tumboni ni wa kwangu au ni wa KP.
Trial of love, trial of love, trial of love, trial of love, trial of love.
Vipi? Mapokezi yake umeonaje? Unahisi tunaweza kufanikisha jambo letu kweli?
Hivi umenisahau? Yaani nifike pale nishindwe kumpandisha pressure. Wewe subiri, majibu utayapata.
Sawa, lakini zoezi halipaswi kuishia hapa. Kuna kitu kidogo ambacho nataka tufanye. Nahisi kinaweza kikaturahisishia mchezo wetu.
Kipi hicho? Na unahitaji kifanyike lini?
Hili ngoja kwanza. Nipe muda kidogo ili niweze kupanga njia iliyo sahihi. Kwa sababu nataka tukianza kufanya hilo jambo tufanye kama tutakavyolipanga. Ila ikitokea tukifanya mistake kidogo, tunaharibu mchezo wote.
Sawa, basi andaa mpango. Kisha ukikamilisha nijuze. Nataka nimalize nao mapema sana.
Usijali, ila nakuomba sana. Hakikisha ushei na mtu yeyote hicho tunachokifanya, kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu.
Nalijua hilo.
Ah, dokta, vipi hali ya mke wangu Patricia? Anaendeleaje? Please, nisipokee taarifa mbaya kumuhusu.
Bwana Kakoso, haina haja ya kuzunguka sana. Mkeo amefariki.
Yaani Patricia amefariki?
Naam, na inavyoonekana alikunywa maji yenye sumu kali sana, jambo ambalo likapelekea moyo kupasuka.
Dokta, yaani mke wangu Patricia amefariki?
Pole sana Bwana Kakoso. Najua ni hali gani unayoipitia kwa sasa. Mungu atakusaidia.
Unaweza kuniambia wewe na Patricia mlikuwaje ukiachana na kuwa alikuwa mwanamke wangu?
Patricia, yani ina maana unamaanisha Patricia eh?
Najua unajua vizuri nini namaanisha. Ni vyema ukajikita kwa kunijibu swali nililokuuliza kuliko kunijibu kwa maswali.
Mimi kama nilivyokuambia tajiri, Patricia alikuwa besti wangu, yani namaanisha my G, BFF, na hakuna chochote kilichokuwa kinachoendelea. Na dakika za mwisho Patricia ndo kama vile akawa shemeji yangu kwako, kujisemea Pasco Kapombe dakika za jioni alikuwa shemeji yangu kwako.
Una uhakika na majibu yako kwa kile nilichokuuliza?
Ya, na uhakika 120%. Sio 20% yule msanii wa Kimazichana, never. Yaani namaanisha nina uhakika 100% tajiri yangu. Vipi kaka? Unataka kuniambia umemmisi? Na wakati una mwanamke mpya sasa hivi Mishi?
Kipara, unajua mara nyingi chuki unazoziona kwa binadamu zimesababishwa na watu, japo wengine wamezaliwa nazo.
Upo sawa kabisa tajiri, lakini hapo ni kuongezee kitu. Patricia ni mwanamke ambaye anaweza kukusababisha chuki na wanawake, na hilo linatokana na tabia yake kuwa mbaya. Patricia ni mwanamke mwenye tamaa, na sio tamaa tu. Patricia aliziki na mwanaume mmoja. Ni mtu ambaye wa hivi tu kudandadanda kama ngedere kwenye miti.
Ngoja leo nikushauri kitu. Unajua, ukipata rafiki anayeona umuhimu wako, unapaswa kumlinda sana, usimpoteze kwa tamaa zako za siri.
Hapo kwenye siri mbona kama sijakuelewa bosi. Nini haswa unamaanisha mantiki yako?
Kuna siri. Kuna siri kubwa sana umekuwa ukiificha kwa muda mrefu. Labda tu nikwambie kitu. Unahusika sana kumfanya Patricia kuwa na tabia mbaya.
Walaula wala kwanda. Tajiri, siri gani mimi nikafisha na Patricia? Mimi na wewe tumetoka mbali tajiri. Umenisaidia mambo mengi katika maisha yangu. Na nawezaje sasa nifiche siri, nikufiche wewe alafu isitoshe ni mwanaume mwenzangu? Wanawake hawaaminiki. Siwezi nikakaa mimi nikapanga dili na mtoto wa kike. Muda wote saa yote anaweza akanigeuka. Kama Hawa tu alimgeuka Adamu, Patricia atashindwa kunigeuka mimi Kipala Wanaman? Awe. Sio kweli kabisa tajiri.
Wanda, hivi umeshafikiria kwa nini mpaka sasa hivi sijakuuliza lolote? Licha mimi na wewe kukutana ofisini kwa KP. Na ikiwa kabisa alikuita mpenzi.
Nalijua hilo. Na huenda kosa langu kubwa nililofanya ni kutokukushirikisha kwa kile ambacho ulikiona kukisikia pale.
Yaani unishirikishe kile nilichokisikia pale? Kwa hiyo nilichokisikia pale kwako ni sawa, sio?
Sina maana hiyo. Ila kuna wakati inabidi kukubaliana na maumivu kwa ajili ya heri ya baadaye. Sio kila mtu aliyefanikiwa alitumia njia salama.
Kwa hiyo ulivyosema kwamba unahitaji kuwa mmoja wa wanawake ambao waliwafanya wanaume kufanikiwa ni kwa njia ile, sio?
Kwani kati ya mafanikio yako na mapenzi, kipi kwako kina thamani?
Kipi hasa ambacho kinakuuliza labda?
Kwa nini umenidanganya na kusema ile sio sumu mpaka Patricia kafa? Huoni kama nitatafutwa?
Ondoa shaka. Hilo nitalimaliza mimi mwenyewe na hutaonekana unahusika kwa chochote kile.
Umenikosea sana. Sikuwahi fikiria kama nitakuja kuua. Umeniingiza kwenye dhambi kubwa sana Shami.
Pole sana Soso. Lakini nikupe tu pongezi kwa sababu kazi yangu umeifanya vizuri kipindi chote ambacho uko pale.
Sikuwahi fikiria kabisa kama una roho ngumu kiasi hicho. Kwa nini lakini?
Sikiliza Soso, huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Kuna kitu kimoja tu unapaswa kufanya kwa sababu ya usalama wako.
Usalama wangu? Kivipi? Ikiwa umesema utalimaliza wewe na sitaonekana kama nimehusika.
Ipo hivyo. Na ili iwe hivyo, unapaswa kunisikiliza kwa kile nitakachokwambia.
Kipi hicho?
Kesho asubuhi unapaswa kupanda gari na kwenda mkoani kwenu ili mimi nilishughulikie hilo. Na kila kitu kitakachoendelea mimi nitakupa taarifa. Na kuhusu pesa pia usijali, nitakupa.
Yaani nisafiri? Huoni kama nitawarahisishia polisi upelelezi?
Hilo niachie mimi.
Mtu anawezaje kutumia maji yenye sumu tena nyumbani kwako, alafu unasema hujui lolote kuhusu kifo chake? Upo sawa kweli? Au Bwana Kakoso, unatuchukuliaje sisi kama familia?
Sijui hata niseme nini ili uweze kunielewa, ila kiukweli sifahamu chochote, na najaribu sana kutafakari, ila sipati majibu.
Wewe na Patricia enzi za uhai wake mlikuwa mna ugomvi wowote?
Hatukuwa na ugomvi wowote, ila palikuwa kuna sintofahamu kwenye baadhi ya mambo.
Ni yapi hayo na yanahusiana na nini?
Ni kutokana na tabia zake. Kwanza, Patricia alikuwa ni mjamzito, na huo ujauzito ndio ulileta utata.
Patricia alikuwa mjamzito? Kwa hiyo amekufa akiwa na mimba, sio? Sawa. Ni utata upi uliokuwepo kati yako wewe na Patricia? Ni kuhusu huo ujauzito au kulikuwa kuna lingine?
Bwana Mbwela, ni kuhusu ujauzito. Na kumbe kipindi Patricia yuko na mimi alikuwa na mwanaume mwingine pia, naye alimwambia kwamba ule ujauzito ni wa kwake.
Sasa nimeshaanza kupata majibu. Uwe na siku njema. Ila naitwa Mbwela.
Trial of love, trial of love, trial of love.
Halo? Patricia amefariki?
Patricia amefariki au nimesikia vibaya?
Ndiyo, Patricia amefariki.
Vipi, amepata ajali au?
Hapana, ila amewekewa sumu kwenye maji.
Sumu? Nani amemwekea na alikuwa mazingira gani?
Bado sijajua.
Wewe hizo taarifa amekupa nani?
Ni mwanaume wake ambaye alikuwa akiishi naye, Kakoso.
Kakoso. Jina kama sio geni.
Hiyo ndio shida yenu wanawake. Ni ngumu sana kusikiliza kauli za wanaume zenu. Ile siku nilikuuliza mara mbili mbili, ni kweli unaenda kuuza duka? Sasa leo unakuja na habari zingine.
Naomba tu unisamehe, ila niliongea vile kwa kuwa nilijua kama ningekwambia naenda kufanya kazi za ndani usingekubali.
Okay, sawa. Ilikuwaje mpaka akakushinda akili na ukakubali kuwa dawa alizokupatia hazikuwa na madhara?
Kiukweli hata sijui ilikuwaje, japo nilimhoji pia kuhusu hilo.
Kwa hiyo mpaka sasa anajua nini kinaendelea au umeamua kukaa kimya tu?
Nimemwambia na alichokisema niondoke kwanza kwenye huu mji.
Sasa kitendo cha wewe kuondoka kitawarahisisha polisi upelelezi na moja kwa moja itaonekana unahusika na kifo cha bosi wako.
Trial of love.
Kwa hiyo sasa nifanyeje? Mimi naogopa kufungwa.
Trial of love.
Kuna taarifa yoyote umeipata kuhusu Patricia?
Hapana. Taarifa zipi?
Kwa taarifa nilizozipata, lakini sina uhakika nazo, nasikia Patricia amefariki.
Patricia? Mbona kama sijakusikia vizuri? Usitaki kuniambia Patricia yule ambaye aliyekuwa shemeji yangu kwako?
Bila shaka umenisikia vyema sana. Ni huyo huyo. Na kwa maelezo niliyopewa amewekewa sumu.
Ni nani huyo kamwekea sumu Patricia wangu jamani? Hamna tajiri bwana. Nilikuwa kwenye utani tu. I'm so sorry. I'm sorry.
Wala usiwe na mashaka na hilo kabisa. Binafsi mimi nakuelewa vizuri sana. Najua kuna siri kati yako wewe na yeye ilikuwa inaendelea. Lakini kwa sababu mimi nimeshaachana naye, potezea.
Hamna cha siri wala nini tajiri. Mi Patricia alikuwa ni shemeji yangu na nilikuwa namheshimu kama shemeji. Na hata kama amekufa atabaki kuwa shemeji yangu. Ni shemdali yule. Lakini ni nani ambaye aliyempa sumu Patricia?
Hiyo ni kazi ya polisi kujua ni nani kahusika. Mimi na wewe hatutaki kujua hilo. Lakini familia yake itakuwa na maelezo zaidi. Kama unafahamiana nao vizuri, ni vyema ukaenda kuwauliza.
Kwa maelezo ya daktari, amedai sumu amekunywa kwenye nini?
Kwa maelezo ya dokta, anasema kwamba hiyo sumu aliinywa kwenye maji. Sasa sijajua kama ni hapa nyumbani au ni sehemu nyingine.
Kwani leo alitoka hapa kwenda sehemu yoyote? Au kulikuwa kuna ugeni labda?
Sidhani. Japokuwa kuna muda huwa anaweza akatoka bila hata kuniaga. Na swala la mgeni si rahisi. Maana nilishatoa agizo kwamba ili mgeni aweze kufika hapa basi lazima nipewe taarifa.
Nilipata taarifa kuwa kuna mdada wa kazi. Yuko wapi?
Alafu kama umenikumbusha kitu. Unajua toka hili tukio limetokea sijamuona, na hata hiyo akili sikuwa nayo kabisa.
Yuko wapi?
Hayupo. Unajua toka nilivyorudi na kumkuta Patricia amelala hapo sebleni huku akiwa anatoka na povu, sijamuona kabisa.
Basi fanya uchunguzi kwenye hili.
Naitwa SP Ganyai kutoka kituo kidogo. Unahitajika kituoni kwa ajili ya mahojiano. Kuna shutuma dhidi yako juu ya mwanamke uliokuwa ukiishi naye.